Ildegardis Emmanuel Kamara. Haya ya mafuriko yaliyotokea leo na yalikopitia kupitia hii barabara ya rami, hayajawahi kutokea. Kawaida huwa anapitia barabara kule kwenye nani, kwenye mtaro kule, kama na unatokea Maina kuja ambao kuna mtu ambao uelekeo wa daraja walikotengeneza daraja, ndio mara nyingi mafuriko huwa yanatokea huko, sio haya maeneo yetu hapa tulipo hapa mpaka sasa.
Naitwa Jetruda Yakobo na maisha yangu ni hapa Butimba, mtaa wa hospitali. Hali ya leo kwa kweli imetuasiri sana sana, kwa maana tulikuwa na zana zetu zote zimeondoka. Hapa tulipo hatuna hata mbele wala nyuma. Tumeathirika sana na hii mvua na imeharibu vitu vingi sana. Nilikuwa natunzia vitu vyangu hapo garden hapo, vimeenda vyote. Hapa nilipo sina mtaji, yani natetemeka.
Mimi naitwa Deus Boniface Kabisha, ni mkazi wa hapa hapa Mkuyuni Butimba. Tulipo hapo mbele kidogo kuna soko la Mkuyuni, walivyoinua lile daraja lenyewe likabaki chini. Kwa hiyo pale soko la Mkuyuni bidhaa zote zimeenda na maji zote.
Naitwa Aberi Ezekieli Zablon, ni mkazi wa Nyegezi, lakini pia tunashauri serikali iweze kuona kwamba ni jinsi gani itengeneze miundombinu ikiwemo mito ambayo itakuwa inatiririsha maji kwa uzuri ili barabara iweze kuwa safi kwa ajili ya watu kuwahi makazini mwao.
Eneo hili la Mkuyuni kwa miaka mingi sana limekuwa ni eneo ambalo lenye changamoto kubwa sana. Ni eneo ambalo kwa muda mrefu sana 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 wananchi wamekuwa wakipata adha ya mafuriko. Hata ulipokuja huu mradi wa SGR wakaamua kufidia watu na kuweza kuondoka, kwa baadhi ya wananchi ilikuwa ni ukombozi. Kwa hiyo ndio maana hata walipojenga mradi wa SGR na tumepata mradi wa hili daraja baada ya kumpelekea kilio chetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na akatuletea fedha. Ndio maana utaona ukienda kwenye hili eneo tumeanza kujenga tuta, tumeanza kujenga mitaro ili maji yapite katika mkondo wake wa kawaida. Na mradi huu kwa kiwango kikubwa uko zaidi ya asilimia 95. Mimi ni imani yangu kwamba mradi huu ukikamilika, tukajenga mitaro, tukajenga kingo za mto Mirongo, Mungu anaweza akasaidia swala la mafuriko katika wilaya yetu ikawa ni historia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana sana kamanda wa jeshi la polisi la wilaya yetu ya Nyamagana, Kamanda Sodoka pamoja na timu yake kwa namna ambavyo waliwahi baada tu ya kuwapa taarifa wameshafika kwenye tukio, na ndio maana mpaka sasa hivi hatuna tukio lolote la mtu aliyepoteza mali zake wala mtu yeyote kupata tukio lolote la kiusalama. Lakini nimshukuru sana kamanda wa jeshi la zimamoto DFO katika wilaya yetu ya Nyamagana, na yeye tulipompa taarifa mara moja alituma vikosi kazi na magari makubwa mawili na wameingia majini vijana. Ndio maana utaona hata wale walioteleza wakaanguka majini, si mpaka sasa ninavyozungumza hakuna mwananchi yoyote ambaye amepata tukio au kifo chochote ambacho kimetokea kwa wilaya yetu. Lakini wengine niwashukuru pia uongozi wa kata ya Butimba, mtendaji wa kata na timu yake yote ndio waliokuwa wa kwanza kunipa taarifa ya kinachoendelea. Lakini mheshimiwa diwani wa kata ya Butimba, mheshimiwa diwani wa kata ya Mkuyuni pamoja na wananchi wa Mkuyuni, lakini na wananchi wote wa Buhongwa na hata wanaotoka nje, kwa sababu njia hii mnavyoiona si tu ya Nyamagana, ni barabara ya kimataifa hii. Mtu anatokea Mwanza yuko mpaka Zambia kwa barabara hii. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wote waliopita hapa wakatoa ushirikiano kuhakikisha raia wetu wanavuka salama.